Now, that's the challenge because times have changed. I have to admit deep down, I like a man who comes home early.
But now the times have changed.
They have changed. I'm telling you, I struggle.
Ya, siku hizi tuna dara pages za Bible bafo no, haikuwa hivyo. Kila mtu ana zero difference, ni mala decimal point ipo. Sasa ni wimbo ambao ulitungwa na mwanamuziki wakati huo alikuwa anaimba nyimbo za kumtukuza Mungu maarufu kama gospel music, muite Juliani. Sasa Juliani ni msanii mwenye sifa kibao humu nchini ambaye amepata umaarufu zaidi kutokana na umahiri wake wa kutunga nyimbo na vilevile kutengeza mashairi kadha wa kadha. Kwa hiyo ni jamaa ambaye watu wamemheshimu zaidi na vilevile ni jamaa ambaye pia huwa anajituma zaidi kutokana na ile hali ya yeye kuwa kama msanii humu nchini. Sasa ikumbukwe ya kuwa Juliani aliingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Lillian Ng'ang'a, na hapo mwanzoni Lillian Ng'ang'a alikuwa kwenye mahusiano na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Machakos, ambapo wakati huu ni waziri katika serikali ya William Ruto, ambaye anajulikana kama Alfred Mutua. Sasa baada ya kuachana Alfred Mutua, kwa kuwa na vuta ni kuvute kati yake na Alfred Mutua, kwa maana kulikuwa na hoteli fulani ambapo hii hoteli ni kama walikuwa wanamiliki pamoja. Sasa ni kama mwanadada huyu alikuwa anataka pati yake ya mali, lakini inaonekana kuwa Alfred Mutua alimkanyagia chini, akaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki ambaye anajulikana kama Juliani. Wakakaa kwenye mahusiano bana, mahusiano ambayo watu waliongelelea wakijaribu kuhoji vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika nyuma ya pazia. Alafu baadaye wakafanikiwa kupata mwana kijana bana. Sasa walibarikiwa kupata mtoto. Watu pia wakaanza pia kuongelelea ishu hiyo, wanasema kuwa inaonekana kuwa Alfred Mutua ndiye alikuwa anazingua. Lakini saa hii kuna habari ambazo zimeshtua wengi zikisema kuwa Juliani ameachana na Lillian Ng'ang'a, kwa maana kuna interview ambayo Lillian Ng'ang'a alifanya kwenye YouTube channel ya jamaa ambaye anajulikana kama Ofweneke.
For you, a man who drinks, no.
You drink, of course, but drink in moderation. Don't drink to the extent of unalewa, unalawa, unalala, you're blacked out, because alcohol adds no value. It's okay to drink in your 20s, probably in your 30s, but now as life progresses, just reduce.
Ofweneke pia huwa anawajibika pale TV47. Sasa alimfanyia interview mwanadada ambaye anajulikana kama Lillian Ng'ang'a na kumuuliza masala tofauti tofauti. Sasa kuna issue fulani ambayo inajitokeza hapa. Inaonekana kuwa Lillian Ng'ang'a ameachana na Juliani. Kila mtu yuko kivyake. Kwa maana Lillian Ng'ang'a anasema kuwa yeye haezi tolerate mwanaume ambaye anakuja kwa nyumba late, yani kama amechelewa. Alafu pia kwa kuwa na stories ya kuwa Juliani alikuwa anachepuka. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia issue hii tupate kujua ilikuwaje kati ya wapenzi hawa wawili ambao waligonga vichwa vya habari miaka zilizopita baada ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa inaonekana kuwa vitu havipo vizuri, yani Juliani hayuko katika sehemu sahihi na mwanadada huyu pia hayuko katika sehemu sahihi, kwa ajili kuna video pia ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Juliani akiwa kwenye sehemu za vileo. Yani jamaa anajiburudisha tu, anapiga tu maji pasi na woga. Sasa Lillian Ng'ang'a ameongelelea vitu vingi kwenye interview hii ya Ofweneke, na inaonekana kuwa wawili hawa kila mtu ni kama amechukua hamsini zake na kusepa na kijiji. Inaonekana kuwa the relationship is not working, so they've decided to part ways. Kwa hiyo nimekuwekea sehemu ya interviews ambazo alifanya na jamaa ambaye anajulikana kama Ofweneke, ndiye angalau upate kujua kile ambacho kinaendelea, na alafu baadaye pia wewe utajiamulia, kwa ajili kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika nyuma pazia Pale ambapo wawili ambao wameingia kwenye mahusiano wanaamua kuzinguana. Kwa hiyo ni Habari 254 na vile vile Bonga Tube. Upande mwingine pia tunatekenya kiasi cha haja kama Simulizi KE. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na challenge tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Kule Uarabuni huwa wanasema thalatha. Thalatha inamaanisha tatu. Habari 254, Simulizi KE na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
I'm not saying you don't drink. Doesn't have to be like it's the end of the world. Usipolewa, you know?
Unatakwa se.
Yeah. For me, it doesn't make sense.